No.
Naam, mke wangu.
Mwenzako nimechoka.
Umechoka eh? Basi ngoja tumalize hapa twende.
Jamani tena?
Tumalize tu hapa chapu twende. Mke wangu.
Bema.
Kwa ndo naandaa vyombo sasa hivi.
Lakini mume wangu si tulikuwa shamba.
Ah, sawa, lakini pikia basi ambayo viko tayari. Imetosha. Asante.
Asante kushukuru.
Sasa mke wangu, sunda sasa ujiandae uende kazini. Nataka nikamalizie job yangu huko.
Hamna shida.
Haya kwa. Nenda nacho na kitabu. Kajiandae sasa uende.
Naenda jamani.
Kwa hiyo nimetangulia job mimi.
Haya, hamna shida.
Haya poa.
Karibu.
Asante, habari?
Nzuri. Habari za leo?
Nzuri. Kaka na biashara?
Ah, na biashara. Hebu weka hapa. Hebu pita ukae hapo kidogo. Ah, tamu.
Kweli.
Haswa.
Nashukuru.
Wow, najua watu mnaokuwa mnafanya biashara hizi hata hamtumii.
Si ni biashara?
Najua. Hebu chukua na wewe utumie. Chukua bwana utumie, mbona unalinga hivyo?
Asante.
Maana hivi vitu kwenu vinakuwa kwenye mahesabu makubwa sana.
Ni kweli.
Da, si. Hebu niangalie kidogo. Wow, mtoto kweli. Wewe binti. Unaishi mtaa huu?
Naishi mtaa huu lakini si mbali sana na hapa.
Uko kwenu?
Hapana, nipo kwangu.
Da, hapo ulipo. Uko kwako? Ah. Hata siamini. Unajua nini? Ninapokutazama hivi, basi kiukweli nimekupenda.
Kunipenda tena?
Haswa.
Haya bana, asante nashukuru.
Unajua watu kama nyie, tuko mnakuwa na watu kama sisi. Kwa hizi zote unaniambia shilingi ngapi?
Hapo ukinipa 2000 sio mbaya.
2000 mtoto kama wewe. Nafikiri ungeniambia 8,000. Haya bwana, poa. Kwa leo.
Ah, asante.
Kwa 5,000.
Mbona hapa sina change?
Ah ah. Kwa nini nimesikia nimekwambia urudishe change?
Basi sawa. Asante, hutanidai lakini.
Ya nini?
Ah, basi sawa, asante, nashukuru.
Sasa hii naomba basi nisaidie. Angalau kuniwekea hapa hivi. Karibu tena.
Ah, nashukuru.
Nachokwambia kesho tena uniletee.
Haya, nitajitahidi.
Lakini sasa ili angalau kuboresha basi mawasiliano, nipe namba yako ya simu.
Namba tena jamani.
Ili nitakujulisha bwana. Hii na matumizi mengine, hebu niwekee tu hapo. Okay, sawa.
Asante.
Tutawasiliana.
Mume wangu.
Mke wangu.
Nakuona.
Karibu.
Haya.
Leo biashara nzuri eti.
Ndio hivyo kama unavyoona.
Leo biashara ni nzuri eti.
Si nzuri kivile.
Basi mke wangu, andaa chakula sasa.
Jamani, hata sijapumua.
Ukishaandaa chakula, tukishamaliza kula, tutaenda kupumzika ndani.
Haya.
Mke wangu. Mke wangu. Amka twende shamba, kumekucha.
Jamani mume wangu na nini lakini?
Kumekucha.
Asubuhi yote hii nini lakini?
Wewe si ujiandae twende shamba.
Bana.
We, amka we. Amka twende shamba.
Aya.
Neema. We Neema.
Be.
Simu yako inaita.
Nakuja.
Kuwa babu, takuwa.
Ah, babu. Makonde yote ya nini? Ah.
Au nikupige para?
Mwisho wa siku tumezane babu. Sasa nipigaje para mimi? Bora niache nikamwage mbolea kule.
Nikupige para?
Hapana, nitaenda kumwaga mbolea kwa wengine kule.
Poa.
Babu.
Siku zingine acha mizigo za watu ziende.
Na Wewe ulisema engineer. Ah, nimekubali wewe engineer kweli. Eh. Kwani unaitwa nani? Na kwa nini unang'ang'ania mzigo?
Naitwa Mega Superstar Bella. Na huu mzigo napeleka kwa master wangu alionifundisha hizi kazi.
Anaitwa nani?
Anaitwa BK Kitengo au BK Master.
BK?
Kwani wewe unaitwa nani?
Wewe Bella, unijui? Ndio Sopa na Masopo Kanyonga.
Yi? Sopo na Masopo Kanyonga?
Hapo hapo. Sasa kwani usingesema mapema? Muda wote tumekichafua kule. Tunapigania fito, kumbe tunaenda kujenga nyumba moja.
Kwa namaanisha master wangu ndo master wako?
Swali gani hilo? No. Ndo bosi wangu huyo.
Basi hamna shida. Tunaweza tukaenda.